Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu? Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimekuja kabisa nikiwasili ndugu zangu, nimefika kabisa hapa kwenye microphone ya Holly Officiel. Niko hapa kabisa mwenyekiti mwenyewe nikiwapa moja kwa moja. Naona wenye wivu wanaanza kujinyonga kwa muda huu kabisa, sema ule mtu tena ule anavene tena Bita baluma, hey, acha tu bibalume na sisi tutasema tu. Tunakuja kukuletea kwanza habari inayosema ya kwamba hapa mjini Goma hawa wanyanguzi vinyanguzi kabisa wa mwizi banafungula banke yao, waseme Banque du Kivu, banaifungula juu bakule batu franga batu ya Bukavu. Munakumbuka tontine? Banakumbuka tontine, banafungula tontine hapa Goma, mwenye ataweka frangake binamuona. Banafungula tontine hapa mjini Goma ili kwamba bakule batu franga bafanye bye bye na biko nakula batu franga. Tivake mwenye ana akili njo mwenye atatia franga yake mu compte bancaire ya hawa wajinga hawa wakone nanga. Mimi sina nanye bogara ndugu zangu, mimi ni mwenyekiti mwenyewe. Nikikwambia tu kwamba Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa na wengine wote wamefanya leo mzinduo wa banki yao ya Kivu, Banque du Kivu wanaifungua hapa mjini Goma huku mjini kabisa. Na nikikwambia tu ya kwamba watu wengi wanakuwa na mashaka na woga ya kusema ya kwamba watawezaje kutia franga mu watu ambao wajajua kabisa kama wana mshimamo gani. Pili, wakambiste wote wamelazimika kuwa naweka franga zao ndani ya banki hii, na hapa kabisa inaonekana kwamba wamelomba mkopo kwa nchi jirani ili kwamba wapate kuanzisha na mkopo wao vile vile. Hapa kabisa nikwambie kama ni moto kwingine, moto kwingine huko Quartier C, huko pambeni ya Fariala, huko Bagira. Asubuhi baliamka wanakutana na maiti mbarabara ya kijana ambaye ni mwenye nguvu. Mpaka hivi hawajajua maiti ile ni ya nani na hawajajua mwenye nayo, kama waliuia wapi wakitupia pale, hatujajua kabisa vizuri sana. Mnaona foto hii ambayo nimetia, hii ni foto ya Dieu Merci wa huko ngambo za Panzi, na huyu Dieu Merci ni mmoja ambaye iko anajifanya engambe kule Panzi na iko enda naonesha M23 kwenye bazalendo biko kwenda naonesha M23 kwenye bazalendo biko. Na hapa utapata cha mtemakuni Dieu Merci, tuko nakwambia, yani umeisha kujulikana tayari, umejulikana mahali ambapo unapokuwa na unapoenda. Kuna wamama huko unatumika nao, kuna wamama ambao huko wanatumika na watu wote ambao wako wanatumika na huyu Dieu Merci. Wakuwe chonjo kamana siku zao ziko zinahesabiliwa ku mikono, yani mfanye angalisho sana. Huyu Dieu Merci amejitia kibamba kabisa katika huko mtaa wa Panzi, na huyu chef de quartier wa Panzi naye kabisa hata yeye alibisema ya kwamba mkiona M23 mumuone yeye. Sasa banaanza kutesa batu busiku, biko banavala saba ninja, banavala ile mashapo ya kufunika sura na wanaenda kufanya maoperasio za busiku pamoja na wa M23 pale Bukavu. Byote tulishabijua na byote tutadenonse, tutasema shi hatuna black, tutasema tu kote kwenye muko ni sherti mupate cha mtemakuni. Niwaambie tu kama hapa mjini Goma mambo inaendelea kuwa mabaya zaidi sana. Watu vijana wanaendelea kufariki na kufa kabisa kiasi kikubwa kwa risasi. Hapa kabisa moja kwa moja mmeendelea kutufuata kwenye masafa yetu ya hapa kwenye channel yetu ya YouTube, na mkitufuata katika mambo yote kabisa. Na nikisalimu watu wote ambao wanakuwa ndani ya grupe yetu ya tusapoti. Wengine wanasema Kolomboka, mbona sisi haujatutia bado? Unajua mambo ya grupe ni kwenda tu nayo polepole, naangalia patience yako, naangalia wewe ni nani. Inabidi ni kuchecking, inabidi nijue huyu mtu nienda kutia hapa ni nani. Na hapa kabisa tusije tukatie wa infiltre ba traitre. Hatutaki tutie ba traitre mukazi. Unajua kama kuna wengine ambao wanapenda watusikilie mambo, alafu mbele ya kukutia utafanya kwanza hivi jasho itoke. Lakini unapokuwa mtu wa patience na unataka kufikia kitu, ni sherti upiganie kile kitu, na ni vizuri sana. Kwa sababu watu wengi Bukavu, watu wengi Goma, watu wengi ni watretre, alafu wanaingiana mumagrupe mbalimbali ili kwamba wapate kupata habari za kufikisha huko ambapo waliwatuma kutafuta mahabari. Sasa mgrupe yetu haiko grupe ya kutafutia mu habari zenye utabeba kule kwenye unataka kubeba. Hapa ni grupe ambayo iko bien cheke, yani nikikupata tu unapata cha mtemakuni, tunafunga shene yako na hakuna kutafungula WhatsApp bitiki. Maana yake ni kusema nikikupata tu nafunga au niveau ya WhatsApp, mimi nafunga kabisa na unapata cha mtemakuni. Yaani nikwambie, kama unakuja mgrupe yetu, ukuje unakuya uko mkongomani ambao unataka kusikia mambo ya ndani ya nchi yako, na zaidi ingine una support, yani una finance Kolomboka, una finance grupe hii ya yetu ya kundi hiki kya Holly Officiel, na zaidi ya yote una sapoti wazalendo kwenye vita. Yaani tunataka watu ambao wana roho ya kusapoti, tunataka watu ambao wanakuwa na ile roho ya ukongomani ndani yao, yaani roho ya huruma. Tujue kama venye viko kuvita nabo ni watu, tujue kama na mimi niko nasema hapa niko mtu, sote kwa pamoja, na mimi nijue kama na nyinyi ni mko watu, tusapoti kazi. Ni vile wanaokuwa ndani ya nchi, wanaokuwa nje ya nchi, sote tusapoti kazi. Ni vizuri sana ndugu yangu unapokuwa kusapoti kazi, ailombe $1000, ailombe nini, nalomba roho ya upendo kwanza. Dada Anita, habari yako kule? Ani, nimekusalimia kabisa mahali pote unapokuwa, nikisalimia Aline, nikisema jambo kwako dada Aline pale Bukavu, nikisalimia na watu wengi ambao wanakuwa wakinifuata huko na huko katika mji wa nchi ya Afrique du Sud huko Pretoria. Na hata watu wa Zambia ninawasalimu kabisa. Canada, habari zenu huko kabisa, huko ngambo za Canada huko kabisa. Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, nimekuja nikikupa moja kwa moja. Wazalendo wanaendelea kupiga kabisa shenzi, wakionyesha ya kwamba mambo si haiko vitu kawaida ndugu zangu. Hapa tumekuwa na lengo letu limesema msiogope watu wa Bukavu na Goma, vita inafika mwisho. Wazalendo wana nguvu kabisa, wanayo kabisa. Ninaamini kama wana nguvu wazalendo. Na hapa kabisa kidiplomasia Kongo iko juu sana. Kongo iko juu kabisa kupitia diplomasia ambayo kabisa inaendelea kupiga marufuku kabisa nchi jirani, nayo wamesikia kabisa mambo jinsi ilivyo, wamesikilia kumwili yao. Katika hotuba ya leo, mkubwa wa nchi jirani ya Rwanda amefungua rasmi ama amefungua siku ama juma ya kilio ambao wamekuwa nayo ya genocide leo, na ametoa hotuba wake, ameambia wakaaji wa nchi hii wakisema ya kwamba wafunge mikaba. Yaani ni kufunga mikaba ndio ilikuwa sije kubwa ambayo alisema, na akasema ya kwamba yote yalipitika katika nchi yake ni Belgique njo ilimutia katika shida ile, ama iliwatia katika shida ile. Na hii unaona kama ni tatizo kwa leo. Kwa nini wanaanza kusema Belgique hapa?
Mambo ni wewe utatupatia kwenye komantere yako, useme kwa nini wanaanza kusema Belgique kwa hii wakati hawakuisema mbele. Okay, mambo ni vile, mambo ni vipi kule ambapo napokuwa, mambo ni vipi huku ngambo za Masisi, nakwambia ni mtuto kwingine, ngambo za Rusayo hapa juu kabisa Nyiragongo, mambo ni matata kabisa. Wazalendo wamezunguka muji wa Goma kwa muda huu wakifunga mingini mbalimbali na ma route principale kubwa ambazo kabisa huku ngambo za Rusayo huku na wazalendo wa CMC, huyu ni Guidon Shimiray, amekuwa kabisa akipambana kiasi kikubwa huko juu kabisa, na mambo imekuwa matata. Yani mjini Goma ngambo moja moja woga imekuwa nyingi, mchunge kidogo, punde kidogo hapa kabisa mji wa Goma itapata marufuku, najua ile kabisa. Aha, watu wa Goma wanaanza kulia kabisa, moto imekosekana na hapa kabisa hakuna banke, hakuna nini, na wanaona hakuna cha kufanya kabisa. Hapa hauwezi ukafanya transfer d'argent mu banke fulani, hapana. Ni lazima ifanyikie tu kwenye mkono ama kwenye simu yako ya mkononi. Na hapa kabisa inaonekana ya kwamba watu wanaendelea kutafuta tutafanyaje, vitakuwaje, mambo je? Hapa kabisa mambo ni hatari kabisa, ndugu zangu mnayekuwa mbali na karibu, msapoti bwana, msapoti Kolomboka ili kwamba tupate kufanya kazi na furaha na ujasiri wowote ule. Huko ngambo za Kamisimbi kabisa, Kamisimbi tunawasalimia kule huko Kamisimbi, Chiragabwe. Watu wa Chiragabwe wanasema sisi hatujaonaka M23 huku na hatuwataki tuwaone. Na hapa kabisa Kamisimbi, Chiragabwe kule kote ni inakuwa katika mtaa wa Walungu na wazia vile. Aha, wengine watu wa Kabare wamesema ya kwamba wao wanataka kujipigania wenyewe na wajitoe katika kupigana ili kwamba nchi ipate kuwa ikigombolewa. Societe civile inaendelea kabisa kusema ya kwamba inaendelea kuwa pembeni ya wakongomani wote ambao wanakuwa wakiwa na huzuni katika mambo yote inaendelea kupita katika nchi yetu ya Kongo. Yaani nikwambie tu kama mambo inaendelea kuwa mambo mambo ni hatari ndugu zangu, mambo kabisa ni hatari. Nipe nikupe, hapa ni kwenye Holly Officiel. Mimi ni ule ule ambaye ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Nikikwambia tu ya kwamba uponde subscribe ndugu yangu na ufanye share kwa watu wengi, tia hata kwenye magrupe mbalimbali, yani tupandishe sauti yetu tu hata kuma 50 millions de personnes, na hapa itakuwa mzuri sana, si ni vile ndugu zangu? Yani unaona kama mambo inaendelea kuwa mazuri sana. Wazalendo huku ngambo za Walungu wameshika wa M23 karibuni 15 na wengine watano wamefariki kabisa kwa kuwachuna na kuwachinja, maana walikuwa wa infiltre na walitaka kujipenyeza. Gari mbili zote wamezishika mkononi kabisa. Mliona gari ambazo zilipanda ilikuwa 15, lakini hata mmoja wao asingelipotea. Nikwambie tu kama drone ile ambayo mlioona inapita kwa sasa imelunguzwa kabisa na waza waza. Mambo ije, mambo ni poa, mambo ni poa kabisa. Acha nikuimbia kaka kaboro. Acha nikuimbia kakaboro. Aha, washatega masikio. Wazalendo watoto wetwe mbane pale Kongoni yetwe, wenye wivu mujinyonge kwa sababu Kolomboka nasema Wenye wivu nyote mujinyonge. Kuna watu ambao wanasema kwenye tutakubana Kolomboka. Na mie nasema kwa ajili ya Mungu ninayemuomba, kunibana hapana kabisa. Na kunibana mtanibana, Mungu akitaka mtanibana, na asipotaka basi ndafanya nini?
Wewe na utakufa kama vile na mimi ndakufa. Hakuna mwenye pua yake naangalia yulu, rafiki yangu. Shie bote ni mubudongo. Ukuwe tajiri, ukuwe maskini, shie bote pua yetu inaangalia mubudongo. Sasa wewe ukinibana unaniua, utakuwa tu msaliti na utabeba damu ya bure. Mimi mtoto wa Kongo, mtoto wa budongo hii, huwezi kamwe. Mimi niko kubudongo yangu. Hapa ni udongo wa mababu yetu, tena ni udongo yetu, tunapaswa tuseme kila kitu. Na hapa itakuwa mzuri sana. Mafuriko ambayo ilikuwa katika muji wa Kinshasa, ngambo moja parti moja moja wanaanza kuona kabisa uhuru na gari zimeanza kupita, ila maji ingali nyingi na matope ingali nyingi sana huko ngambo ya Libende na huko ngambo ya Njili kabisa. Watu takriban 30 wamefariki kabisa dunia na maji haya pe asoname. Vraiment hatujue tuseme nini, ni kilio kwa wakongomani wote ambao wanakuwa katika muji wa Kinshasa. Sisi huku tuna mafuriko ya vita na nyinyi kule mna mafuriko ya maji. Unaona kama ni shida. Ay. Lakini tunasema asante sana kwa gouvernement yetu ambayo imefungua mahali ambapo wale ambao waliopatwa na msiba wanaweza kupumzikia kwanza hapa kwenye stade ya Martyr. Hapa kabisa wanafungua mahali pale, wamepanga kabisa kila kitu kyote, chakula wametia matela, wametia kila kitu kyote kenye kinahitajika kwa mtu kukula kwa wakati hii. Na hapa kabisa wamefanya hii kitu ili kwamba wakongomani wapate kujisikia na kujisentire vizuri kidogo katika nchi yao. Na sisi huku ngambo za Nord Kivu tuliwapoteza watu 11 kabisa huku ngambo za Rosai huku yulu kabisa, na hapa kabisa imeleta huzuni kabisa. Kwa mtu aliambia Kolomboka, napenda wakati unasema kabisa. Kabisa manake ni vile vile kabisa, yani ukweli wote uko ndani. Huyu baba amekuwa Ngambe kule Panzi, amesema ya kwamba ukiona M23 unaniona mimi. Ile neno siku moja utajiuliza, yani kuna hata video zako kabisa zimepita na utajiuliza kwa nini ulisema ile neno. Watu wa Bukavu najua mmejua haya kitu, si kusema uongo. Kabisa tunasema bravo kwa population ya Bukavu ambayo inaendelea kusema ya kwamba tupige ndebe zetu, tupige firimbi zetu ili kwamba adui apate kia mtema kuni. Na leo kabisa wameanza kuongea na kusema ya kwamba wanatuderange, wanatukosesha amani. Ndio, ni sherti adui akose amani kabisa. Kabisa atakosa amani, yani hawezi kuongoza, hawezi kuwa askari wa mtu mwenye upendewe. Mtu akupende unajikaza tu ukwetu ndugu yake. Uko unajitafutia burafiki kungufu, unajitafutia bukongomani kungufu. Sasa kama ulizaliwa mkongomani, juu ya nini uko unajitafutia bukongomani wako kungufu? Na rafiki yangu, tuko tunasemesha ukweli. Mie niko Kongole, sina hata kusema seme oh ndenda hivi ndenda hivi. Mie niko Kongole 10. Donc nikwambie kama siwezi nikalombe mkongomani, hata nikuwe na karte nisikuwe na karte, haiko ndio mtanitosha kuwa mkongomani. Ni kusema ya kwamba na weye haiko fimbo ndio itatuitikisha kama uko hai, haiko sura, haiko nini, ni wewe uko nani, roho yako temwe. Roho yako temwe. Kuna watu wengine ni ba traître mu niveau moya ya yulu sana, na kuna watu wengine biko tunajipendeza juu angalia kama batapata maposte bongo, biko bana badanganya. Hakuna maposte kwa adui. Hakuna maposte mtapata, mtapata njo fimbo, hakuna poste. Ndio maana nikibambia bandugu yangu, bandugu yangu ya Minova, bandugu yangu ya Chiriri, bandugu yangu ya Ngweshe, bandugu yangu ya Kaziba, nawaambia hakuna maposte yenye mtapata, biko bana badanganya.
Oh, mulete batoto wenu mkijeshi, balikwambia kama Kongo inakosa bajeshi. Kongo haikose basoda. Eh? Sasa unataka batoto oh, mulete batoto bakose soma, batafute maisha yabo. Kongo haikose basoda tena benye babien benye balisoma, tuko na bapiki ya nguvu sana. Ni juu nyinyi munataka tuharibishia, munataka haribisha Kongo yetu, me tuko na bapiki ya bien. Ndio maana nataka nibambie kama wazandu, wazashu, wazalendo kabisa wanaendelea kujenga umoja.